Nashindwa kufunguka chochote juu yake kwa sababu yeye alikuwa anachukulia poa tu. Hata nahisi yani na mimi mwenyewe sikufunguka zaidi yani kwake yeye, yani kutaka kwamba kumuonesha kwamba labda mimi nampendea mapenzi au vipi, yani nikawa niko hivyo yani. Yule yale alikuwa ananichukulia mimi.
Hello, mambo vipi mwenyetu wa Feti Media? Ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Na nikumbushe tu kwamba bado hujasubscribe channel ya Feti Media, kusubscribe, kuturn on notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tunapoziachia hapa Feti Media. Share na ndugu jamaa marafiki linki ili wapate kujua ni kipi ambacho kinakuwa kina happen huku Feti Media. Leo tuko maeneo ya Mazizini huku Gongo la Mboto. And kuna mkasa mzito ambao umetuleta huku, mkasa mzito mzito sana hasa masuala ya kimapenzi. As you know now, mapenzi yamekuwa kilio, vilio kwa vijana wengi sana. So fuatana nasi ili kwenda kujua mengi zaidi kuhusiana na huo mkasa. Bro, mambo vipi?
Ah, poa sana.
Kwa wanaotufuatia sasa hivi angependa kujua unaitwa nani na vile vile unapiga mishe gani town?
Da, mimi ni mfanya biashara, naitwa Ngosi. Yeah.
Okay, kabla kamera tujaacha hapo, kuna kaswali ambayo umetudokeza kidogo kuhusiana na kile kitu ambacho kimekuta katika masuala ya kimahusiano yako. Tungependa saa hii ukaanza kusimulia ule mkasa wako mzima toka umeanza mpaka ikafikia hatua hizo ambazo tulikuwa tumefikia.
Da, I say, ni safari kidogo ndefu, lakini ni safari ya kila mtu ambaye inamhusu kila mtu katika maisha. Yeah. Bwana, mimi kuna mkasa ambao ulinikuta. Ule mkasa ise mpaka nikaja kuona kwamba da, yani sijui inakuaje. Lakini issue ilikuwa kwamba yule mwanadada nilimpenda kiukweli, nilimpenda na nilimpa nafasi kubwa sana.
Na pengine ni mwanadada yupi, and tuambie mlikuwa mmekutana vipi mpaka mkaja kujenga mahusiano?
Ah, yule tulikuwa tunaishi sehemu moja, yani tuseme mtaa mmoja. Unajua? Tulikuwa tunaishi mtaa mmoja, ni hivyo yani mimi nikawa namsoma nini, si unajua? Anapita nini nini, si unajua? Mimi nikamuelewa, yani nikatokea kumuelewa kuliko yeye mwenyewe anavyojua. Kwa hiyo baada ya hapo yani tukaendelea, si unajua kwenye kuendelea kwetu mimi na yeye, mimi yeye kwangu akaa ngumu, ikawa ngumu sana kunielewa. Kila ninachokuwa najitahidi kumuongea naye anakuwa sio muelewa, anakuwa sio muelewa, lakini mwisho wa siku akaja kufunguka akawa mwepesi wa kunielewa, afu baadaye ndo mwisho wa siku sasa anakuja kunielewa kabisa, afu mwisho wa siku ndo nikaja yani akaja akatoka tu kwenye mazingira yani ambayo sijaelewa kwenye mkono wangu.
Na ilikuwa ni muda gani sasa tangu uanze kumtongoza mpaka ikafika stage akakubalia, ilichukua muda gani?
Ah, ise ilichukua muda kidogo, ilichukua kama miezi minne hivi mitano.
Na pengine kuna jibu lote ambalo alikuwa anatoa labda sitaki au niko kwenye mahusiano?
Hapana, hapana, hakuwa hivyo. Yaani alikuwa anaonyesha hali ya kunikubali, hakunionyesha hali ya kunikataa kipindi hicho chote ambacho ndo maana nakwambia sikupata nafasi hata kupata kuhangaika, ni kutokana na jinsi vile alivyokuwa ananiweka karibu na mimi yani.
Okay, vipi sasa pale ambako alikuwa amefungua moyo wake kukuruhusu wewe uingie, ilikuwa vipi?
Ndo hapo nafasi niliyokuja kuipata kwake, baada ya kupata nafasi hiyo ya kufungua moyo wake kwangu mimi, ndo nafasi kwangu mimi sasa kwake yeye ikawa ngumu. Katika maisha, si unajua tena katika masuala ya kutafuta riziki lazima uwe uzunguke yani, uwe hapa uwe pale uwe hapa, si unajua. Kwa hiyo alipotumia muda mrefu kutokunielewa kile ambacho nilikuwa nimefikiria mimi kwa muda mwingi, ndio kilichokuja kutokea baadaye kwamba mimi nikapata kazi tuseme yani, si unajua sehemu nyingine. Kwa hiyo nafasi tena ya kuwa naye karibu ili niendelee kumweka sawa, kwa sababu inaonekana kwamba alikuwa ni mtu ambaye hahitaji yani achezewe au labda hahitaji yani asumbuliwe yani.
Na pengine alishawahi kuambia huko nyuma alikuwa na mahusiano hizo akawa amechezewa tu, mwisho wa siku akaachwa soremba.
Yeah, kwa sababu iko hivyo, kwa sababu haikuwa rahisi sana mimi kunielewa. Mpaka nachukua muda wangu mwingi sana yani yeye kunielewa mimi, yani nikaumizwa tuseme, mpaka nakuja kukutana na mikono yangu mimi. Ndio maana akaona wanaume wote wako wa design hiyo yani, kila mmoja kumuumiza yani, si unajua eh? Kwa Kwa yani ndo maana ikapelekea kwamba muda mrefu sana kunikubalia mimi.
Na vipi sasa baada ya wewe, maana unasema ulikuja kupata kazi, ikawa kama ni distance kwako wewe na yeye?
Ya, ilikuwa ni distance kwa sababu yule ilikuwa yani kwamba muda mwingi sana mimi nilikuwa niko nahitaji yani nimuone yeye face to face yeye mwenyewe pia, si unajua. Kwa hiyo yani nilipopata kazi sikupata tena nafasi ya kupata hivyo vipengele vya kuwa naye karibu yani.
Na ni kitu gani ambacho kilikuwa kinafanya labda wewe ukose kabisa time ya kumuona demu wako? Iza ni kazi ilikuwa ni shift au ndio ilikuwa ni asubuhi mpaka asubuhi?
Utofauti ni kwamba yeye alikuwa anatoka asubuhi anarudi jioni, alikuwa kwenye mizunguko yake, kwenye shughuli yake yani tuseme. Alafu na mimi nilikuwa natoka usiku. Natoka usiku narudi asubuhi. Kwa hiyo kama tulikuwa kama tumepishana hivi. Yaani kipindi mimi nipo, yeye hayupo. Ila kwa jioni tulikuwa tunapata nafasi ya kuonana kwa sababu jioni mimi nakuwa na nafasi mimi ninayo na yeye mwenyewe pia anayo nafasi. Kwa hiyo kwa muda huo ilikuwa iko fresh, yani kwenye kuonana. Na tulikuwa tunaonana kupitia muda huo, yani kwamba kwenye saa moja moja, saa mbili, hivyo yani.
Na huko mbele ikaweje sasa kati yenu nyinyi wawili?
Kwa mbele aisee, uko mbele tulivyoenda tukaenda, baada ya mimi kupata kazi ndo hivyo mishe saa zikawa zimeingiliana, yani kubezi vitu viwili kwa wakati mmoja ikawa haiwezekani tena. Unajua eh? Kwa hiyo baada ya kuona kwamba nimebezi sana, umeona nipo sana kwenye masuala ya huko ambapo nimefikia kimaisha, basi nahisi sikupata tena nafasi ya kusema kwamba yule mwanamke hawezi kunielewa mimi. Kwa sababu kwa muda mwingi sana ambao tulikuwa tunautumia mimi na yeye ni muda wa kuonana. Unajua, afu sikupataga nafasi kipindi kile tena, si unajua kipindi hicho sikupataga nafasi ya kuwa na simu, tulikuwa tunaishi nini mtaani, si unajua na mazingira fulani vya familia. Kwa hiyo sikupata nafasi tena ya kusema kwamba niongee naye.
Na pengine mshai kutana kimwili?
Asa hiyo ndo maana mimi waga simsahau yule mwanamke kwa sababu hajawahi kunifanikiwa, hatujawahi kufanikiwa kufanya hiyo kitu.
Haijawahi kutokea kabisa.
Hajawahi kutokea.
Na sababu ilikuwa ni ipi? Ndio hiyo moment ambayo unasema kwamba mnapishana kazini au yeye alikuwa upande wake ilikuwa ni ngumu sana?
Kwa ni ngumu sana, alafu isitoshe unajua mapenzi ya mwanzo yanakuwaga na changamoto kidogo, unajua eh? Yaani mpaka unakuja kumweka mtu sawa, anakuelewa katika kile unachokisimamia wewe. Yaani kwamba upendo wa ukweli waga siku zote waga huonekani. Yani yule hakutumia nafasi ya kuniona mimi vizuri. Najua tofauti na mimi jinsi nilivyomuona yeye. Mimi nilikuwa nimemchukulia kwa marefu, yeye alinichukulia kawaida fulani hivi. Kwa hiyo ndo maana hata nahisi yani na mimi mwenyewe sikufunguka zaidi yani kwake yeye, yani kutaka kwamba kumuonesha kwamba labda mimi nampendea mapenzi au vipi, yani nikawa niko hivyo yani kawaida tu na yeye yani unajua, ila kuumia kwangu ndo kawa kunanifanya hata nashindwa kufunguka chochote juu yake, kwa sababu yeye alikuwa anachukulia poa tu, alafu mimi nampenda alafu anachukulia poa.
Kwa maana source ya matatizo yako ni wewe tu, the way alivyokuwa anakuchukulia kama ni mtu yani anafanyisha na wale watu ambao walikuwa washapita.
Yule yale alikuwa ananichukulia mimi. Unajua mwanamke anayekupenda anahitaji kidogo, anapenda kulingie. Unajua eh? Sasa ile kunilingia kwake yeye, mimi nikaona kama vile hayupo na mimi yani. Si unajua yani hayupo na mimi. Unajua kumbe hivyo vitu ni vipo, yani kwamba mwanamke anapokuwa analeta sababu zake fulani anahitaji upendo, anahitaji vitu kibao, si unajua. Kwa nafasi hiyo mimi ilikuwa ndogo sana kumpatia upendo wa hivyo kutokana na jinsi yeye mwenyewe jinsi alivyokuwa anaishi na mimi mwenyewe jinsi mazingira yangu nilikuwa naishi. Yeye akirudi nini kajifungia getini mpaka nimuinde winde nini atoke getini nini, si unajua. Kwa hiyo ni hivyo yani, ikawa yani inanichukua mimi inaniwia vigumu sana kumuelewa yani kwamba nimweke vipi sawa hawezi kunielewa mimi vizuri.
Na pia watu wanasema kwamba mapenzi ukitaka yanoge, lazima vile vizawadi zawadi vya kuleteana mapenzi yani, kwa upande wako wewe pengine ulikuwa unachukua nafasi gani kwa upande huo wa kumkea mwanamke wako?
Bawe mbule mwanamke aisee, nilikuwa namkea sana, nilikuwa namkea sana. Kwanza nilikuwa Kitu chochote kizuri ninachokiona mimi lazima nimchukulie. Yaani chochote kile ambacho nakiona mimi napendezewa nacho na mimi naona kabisa hichi kwamba kwake yeye ni kizuri, hata kwangu mimi ni kizuri, lazima nikichukue kwa ajili yake.
Kwa upande wako ukimpelekea anakuwa na react vipi pale?
Aliati anashukuru tu, anasema asante, unajua anafurahi nini ni hivyo, yani anafurahi nini.